Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tunaangazia masuala ya budget ambayo iliweza kusomwa hapo jana kule katika bunge letu la kitaifa na Mheshimiwa Waziri John Mbadi, na ambaye ana control budget ama ambaye anaangalia vile pesa inatumika katika ofisi zote za serikali ambaye ni Margaret Nyakang'o amesema kwamba kama Kenya itaendelea hivyo basi itakuwa katika hali mahututi, kwa sababu anasema zile baadhi ya fedha zinatumika sana kwa ofisi ya rais, ofisi ya naibu wake, zinatumika pesa nyingi sana. Na pia tunakumbuka mpenzi mtazamaji kwamba wakati ambapo rais alipoingia kwa ofisi alipata madeni ya shilingi takriban 8.7 trillion pesa taslim za hapa Kenya, lakini ni mwaka wake wa nne tayari pesa ishaongezeka imefika shilingi takriban 12.82 trillion. Wapi tunaelekea kama Wakenya? Kwa mpenzi mtazamaji, leo hii tunaye Bishop Israel ambaye amekuwa akiangazia haswa kwa undani uongozi wa hapa katika taifa letu la Kenya. Tunaye hapa, hebu tumpe nafasi labda atuambie, je, bajeti ya huu mwaka ni bajeti ya kulipa madeni ama ni bajeti ambayo itakuwa inafinyilia Mkenya hadi kileleni? Karibu sana Bishop.
Asante sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipa na nawakaribisha pia hapa Digital News na Penina Rasugu Media. Na wewe mtazamaji, na nitasema mara ya kwanza, mimi naitwa Bishop Israel. Mimi ndio nimekuwa nikitabiri mambo mengi katika nchi ya Kenya ambayo nashukuru Mungu kwamba yametimia, na mimi si nabii wa pekee, kuna manabii wengi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya hii neema Mungu amenipatia kwa wakati huu kwamba niweze kuongea pia na wananchi wa Kenya popote walipo ulimwenguni. Na jambo la kusitikisha, jana tumeona kwamba bajeti imesomwa katika bunge letu na imekuwa ni bajeti moja, the worst budget ambayo imesomwa katika nchi ya Kenya, ambaye bajeti ambayo haijahusisha mwananchi wa chochote, ambayo haijakuwa na usaidi ama msaada wowote katika mwananchi wa kawaida. Bajeti ambayo ni ya unyanyasaji, bajeti ambayo ya kuonyesha kwamba viongozi ambao wako mahali pale kazi yao tu ni kunyanyasa wananchi na kujifaidi na kujifaidi matumbo yao na kujifaidi wenyewe pia. Na tunapoanza sasa kama kwa rais wetu wa Kenya, na tumeona kwamba yeye ndiye rais wa kwanza ulimwengu mzima kuwa rais wa kutumia billions of money kwa sababu ya safari zake binafsi. Na ni jambo ambalo linasikitisha kwamba hata safari zenyewe za ambazo rais anatumia kila wakati kusafiri katika mataifa mataifa, na ni kwa ziara zake binafsi, si ziara za serikali, ziara zake binafsi. Na nileo napomuonyesha kwamba ziara zake binafsi, kwa sababu unakuta hata mambo mengi, nchi nyingi anazosafiri anaenda kama mtalii. So inasikitisha kwamba Kenya tulichagua mtalii, hatukuchagua kiongozi wa kutuongoza, hatukuchagua kiongozi wa kutuletea maendeleo. Lakini inasikitisha kwamba katika nchi ya Kenya tulichagua mtalii, a tourist. Na tunaona kwa sasa kulingana na bajeti ambayo imesomwa, pesa ambaye rais ametumia kwa tour ni pesa mingi sana, mabilioni ya pesa, kwa sababu tu ya ziara ya touring peke yake. Na unapoangalia kwamba yani inasikitisha kwamba mwananchi wa kawaida anateseka, mwananchi wa kawaida anaumia, maisha yamekuwa magumu, vyakula vimepanda usiku na mchana, lakini unakuta rais yuko tu pale, yeye ni kujibamba, yeye ni kujifurahisha, yeye ni amekuwa mtalii tu wa kutumia pesa ya umma, kumisuse pesa ya umma na private jet. Na imagine kwamba private jet kwa masaa ni pesa mingi sana, kwa sababu unakuta na katika zile private jet kuna wale watu tu ambao ni kumfanya massage ambao inasemekana kwamba wanalipwa 5, labda 5 million tu kumfanya massage. So unakuta safari moja tu ya rais unakuta ina gharimu almost karibu 500 million Pesa ambazo zingefanya nchi ya Kenya iweze kusonga mbele, pesa ambazo zingeleta mamilioni nini maendeleo katika nchi ya Kenya. So unakuta kwamba zinaenda kwa mtu mmoja peke yake katika nchi ya Kenya, kwa sababu tunapoangalia miradi mingi ambayo rais anafanya sasa ni miradi ambayo Uhuru aliacha, ni miradi ambayo ilikuwa ni bajeti ya Uhuru na ni miradi ambayo ilianzishwa na Uhuru. Hata kitu inaitwa affordable housing. Affordable housing ni kitu ambacho kilianzishwa na Rais Uhuru. Kwa hivyo yeye mahali pale hakuna kitu hata kimoja ambacho yeye amebuni ama kuanzisha. Na tuseme tu kweli, mseme kwamba labda Bishop ameingia katika siasa, lakini tunaangazia nchi ya Kenya, jinsi nchi ya Kenya imechukua mwelekeo mbaya, jinsi nchi ya Kenya yani imeingia katika mikono hatari. Tunapoangalia kwa sasa rais hawezi kujivunia aseme kwamba kuna barabara ambaye nimeanzisha mimi mwenyewe nikatengeneza kwa bei yangu. Yote anayejivunia ni yale ambayo Rais Uhuru Kenyatta alianzisha. So unakuta pesa nyingi zinazotumika katika nchi ya Kenya zinazotumika aidha kwa bunge ama kwa Senate ama kwa safari za tour katika nchi ya Kenya. So tunaeleza mwananchi wa Kenya sasa anaelekea wapi? Hata Mungu akiwa juu mbinguni anaangalia kabisa nchi ya Kenya hii kabisa, watu wameingia katika mikono hatari. Nchi ya Kenya, wananchi wameingia katika mikono ya hatari. Mtu ambaye alipoingia pale na jina la Yesu, aliingia pale na jina la Mungu, na watu wakasema hakika nchi ya Kenya, uwepo wa Mungu utatembea katika njia kubwa. Nchi ya Kenya sasa ndio imepata revival, lakini badala ya kupata revival, revival imeondolewa katika nchi ya Kenya. Neno la Mungu limeondolewa katika nchi ya Kenya na miungu imeinuliwa katika nchi hii ya Kenya. Kuna mambo ambaye yanashangaza sana katika nchi hii kwamba rais anaposimama hata kwenye mkutano wake anatumia millions of money, na yale mambo anayozungumza kwenye mikutano tu ni hawa wajamaa ambao hawana akili, hawa majamaa ambao hawana ajenda, huyu jamaa ambaye sijui hana kichwa mzuri. So unakuta sasa rais pesa ambazo anatumia kwa mambo yasiyokuwa na umuhimu ni millions of money. Na umekuta sasa controller of budget jana amesema pesa hizi zikiendelea kutumika hivi, Kenya tunaenda kuingia katika kipindi kigumu sana, kwa sababu unaona sasa rais sasa ni mwaka wa nne kuingia mahali pale, na umeona sasa mwaka wa nne na tayari ametumia, Kenya imetumia 12.8 billion trillion, 12.8 trillion. So inamaanisha kwamba rais akiingia katika muhula mwingine wa utawala ataacha nchi ya Kenya ikiwa na madeni 30, karibu 30 trillion.
Tukiwa pale Bishop, tunakumbuka kwamba the earlier allocation for the State House ilikuwa 7.7 trillion ambayo ilikuwa imewekwa katika bajeti ya huu mwaka, lakini controller of the budget ambayo ni Margaret Nyakang'o amesema kwamba ilibidi imeongezewa pesa zingine takriban shilingi 4.45 trillion kwa bajeti tena ya State House. Anasema kwamba hicho kiwango kinafanya pia uchumi wa Kenya uzidi kudorora kwa sababu ile pesa pia haiaminiki inatumika kivipi, kwa sababu kama hii allocation ilifanyika, kwa nini rais pia watie saini waongezewe pesa zingine, zinafanya kazi gani?
Rais alipoingia katika utawala alisema kwamba anaenda kuleta experts ambao watafanya nchi ya Kenya madeni ipumzike, ipunguke, na wakasema kwamba badala ya kukopa watakuwa wanabuni njia ya kukopa katika nchi ya Kenya wenyewe. Lakini tunaona kwamba wale ambao walisemekana ni expert like, badala ya kuwa expert wamekuwa the, hata mimi nitawaita wamekuwa kama the worst nini destroyers of economy, kwa sababu wanaposimama pale kuzungumza nini, badala ya wajue jinsi ambavyo watainua nchi ya economy, wameingia pale na Kusambaratisha economy ya Kenya na kufanya maisha ya Wakenya yamekuwa magumu sana. So wale ambao walisemekana ni expert, inaonekana they are the worst people ambao wamechaguliwa kuwa mahali pale wakiongozwa na rais wetu, kwa sababu jambo la kwanza, kama rais ataonyesha watu kwamba anaweza kumisuse pesa kwa sababu ya utalii tu, mali ya umma kwa sababu ya utalii tu, basi inamaanisha hata wale ambao wako mahali pale nyuma yake wataiga mfano huo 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 wa kumisuse mali ya Kenya, kwa sababu naona kama Uhuru aliacha deni la Kenya likiwa 8.7 trillion, alafu kwa muda kidogo, badala ya kupunguza deni ni kuongeza na kuongeza na kuongeza, imekopwa nje na ndani 12.82 trillion, na muhula wa rais bado hujaisha. So inamaanisha kitambo ule muhula uweze kuisha, kitambo muhula huo uende kuisha, utakuta kwamba tutakuwa tunazungumza habari ya kitu kama 20 trillion ambazo zimekopwa katika nchi ya Kenya, na zile pesa zinazokopwa zinakopwa tu kwamba ziweze kufaidi bunge, zimekopwa ziweze kufaidi Senate na magovernors na safari za tourist za rais. Sasa kama inaweza kopwa pesa za nchi ya Kenya, Kama kunaweza kopwa pesa ya nchi ya Kenya na ziwe za kugharimia safari ya rais ya tourist, huoni kama kabisa yani tumepoteza, Kenya imepoteza malengo yake, Kenya imepoteza hati yake. Badala sasa Kenya, mwananchi yule wa chini badala ajivunie nchi yake, analia kwa sababu ya nchi ya Kenya. Hebu kata kitu, huyu mama amekuwa tu wasi. Huyu mama amekuwa nini?
Aha. Tunakumbuka mwaka wa 2022 wakati ambapo Rais Ruto alikuwa anajipigia debe kuwania kiti cha urais, alisema kwamba, tuliona pia akimkashifu Uhuru Kenyatta akisema kwamba tangu alipoingia katika ofisi Kenya inazidi kukua na madeni nyingi zaidi, na akatoa mwelekeo na akaambia Wakenya, iwapo mtanichagua basi nitahakikisha kwamba mimi kile ambacho nitafanya nitakapoingia kwa ofisi, kitu ya kwanza ni kuangalia vile utakapo punguza zile madeni ambazo Uhuru amekuwa akikopa. Lakini leo hii ile deni ambayo Uhuru Kenyatta alipoacha aliiacha 8 trillion and something, saizi imeongezeka na takriban shilingi trilioni 4 na kitu juu. Inamaanisha kwamba rais alikuwa tu anajipigia tu debe, lakini alipoingia kule akasahau manifesto yake.
Rais alipokuwa vice president, kwa namna yote ama kwa mbinu yote alitaka sana kuonyesha Rais Uhuru ni mtu mbaya sana, Rais Uhuru hajui matumizi ya pesa, na Rais Uhuru kwamba sasa yeye anawakosea Wakenya. Na katika namna nyingine alifanyika kama mtu bora sana, na akawa mtu kuonyesha kwamba yeye ni mtu msafi sana, kuonyesha kwamba yeye akiingia katika nchi ya Kenya hii atafanya nchi ya Kenya iwe ni kituo ambako ni kizuri sana, atafanya maisha ya Kenya yaweze kuinuka juu, na akasema kwamba pesa zitakuwa zinatoka juu na kwenda chini kusaidia mwananchi wa kawaida, na naona kwamba aliweza kujipigia upato kabisa, na alipoongea kweli alionekana kama ni malaika anayeongea, na watu wakaona huyu tukimchagua hakika tulikuwa tumechagua malaika, na akifika pale Kenya itakuwa kama paradise, Kenya itakuwa kama Canaan. Na nafikiria kwamba alipo katika maneno yake watu walidhani kwamba wanayemchagua pale ni malaika, wanayemchagua pale akiingia katika nchi ya Kenya hii atabadilisha nchi ya Kenya na iwe kama nchi ya Kanaani, na watu saa zote tu ni kusifu na kusema tumemuona Bwana, utukufu wa Bwana umekuja mahali hapa. Hawakujua wanayechagua ni kondoo ambaye amevalia, ni mbwa mwitu ambaye amevalia ngozi ya kondoo. Alifanyika tu kama alikuwa na anajifanya kondoo, lakini hatukujua kwamba ni mbwa mwitu amevalia ngozi ya kondoo. Na alipofika pale akajua, akadhihirisha kwamba huyu si kondoo, huyu si kondoo, ila tu kwamba alikuwa amevalia ngozi Ya kondoo. Na mambo ambayo aliyafanya ni kinyume kabisa na matarajio ya Kenya. Kile alichoahidi si kile ambacho anafanya, kwa sababu aliwaahidi Wakenya maisha mazuri, aliwaahidi kuwasaidia wana wa Kenya, akawaahidi pia hata wa vijana wetu kupata kazi mpaka hata katika nchi za ng'ambo, akaahidi bodaboda wetu, akaahidi mama mboga, akaahidi mtu wa kawaida, na kila mtu akasema hakika huyu mwenye ameingia hapa ni hustler mwenzetu, ni mtu ambaye anajua maslahi yetu, ni mtu ambaye ataingia pale na ajali maslahi yetu. Hawakujua mtu anayechaguliwa mahali pale atafika hapo na asahau mahali ambapo Mungu ametoa, na asahau huyu mtu wa kawaida, na afike na kuwa mtu ambaye ni mbinafsi zaidi na zaidi. Kwa hivyo tunamwangalia chochote anachofanya ni kwa sababu ya kujinufaisha yeye mwenyewe, na nasema ya kwamba kama angelikuwa anafanya vile ambavyo aliahidi, nafikiri Kenya ingekuwa mbali sana, lakini unakuta kwamba anayefanya ni kinyume na yale aliyoahidi. Sasa unakuta kwamba badala ya kumsaidia mwana Kenya ni kummaliza mwana Kenya. Badala sasa ya kufanya mwana Kenya kwamba afurahie. Nafikiri pahali popote saa hizi ukienda utajie hata mtoto habari ya Rais Ruto, utasikia mtoto analia. Nimeona hata klipu nyingine mtoto analia, anasema kwamba akiwekewa picha ya Ruto anasema hapana, toa toa picha ya Ruto, na analia machozi. Na itakuwa sasa popote saa hizi katika nchi ya Kenya wananchi wengi wamekasirika na Rais Ruto. Na ukienda mahali uzungumze habari ya Rais Ruto, hata watu inawezekana watu hata wakakuua wewe. Juzi ulikuta kuna mama hapo ambaye sijui alikuwa anaambia watu kuhusu alikuwa anaongea kuhusu mambo ya two term. Nafikiri alimwagiliwa maji ya maharagwe. Siku hizi kuna watu hata ukipatikana umevalia nguo imechorwa Ruto, ni kama sasa watu wanaona unawadhihaki, unawakejeli. So ni swali ambalo tunauliza kwamba itakuwaje watu wachukie rais bila sababu? Wakenya wamepitia machungu sana. Wakenya wana machungu ndani ya roho zao. Wakenya roho zao zimeumia sana na roho zao zimejaa vidonda. Unapotaja jina la Ruto, Mkenya anasikia uchungu sana, na I'm sure hata kuna wengine ambao ukitaja tu jina la nini la Ruto anapatwa na blood pressure. Na kuna watu ambao utakuta wanakufa premature death kwa sababu tu ya kutaja jina la Ruto, Rais Ruto. So Rais Ruto kabisa, ninakuuliza kama rais wetu tuliokuchagua, je, ukiwa pale kwenye kiti chako cha enzi unafurahia jinsi Wakenya wanavyolia kukuhusu wewe? Unafurahia jinsi Wakenya wanavyoumia kukuhusu wewe? Kwa sababu hakika kabisa angelikuwa na utu kabisa, rais angelikuwa na utu, angeliangalia kilio cha Wakenya vile wamelia, vile wanavyoteseka, vile maisha yamekuwa magumu sana. Economy ya Kenya imepanda juu sana, na ulisikia kwamba rais alisema kwamba bajeti ikisomwa, mtu anayepata below 30,000 tax yake itakuwa released. Lakini unakuta badi wakati amesoma pale hakuna chochote amezungumzia kuhusu mtu wa chini. Yeye anasema kwamba hawakuwa na agreement na rais na hawajakubaliana na rais. Kwa hivyo ina maana kwamba mambo ambayo serikali inapitisha, mwananchi amewekwa pending, mwananchi ametupiliwa mbali kabisa. Hakuna mahali mwananchi anaapia katika bajeti ya nchi ya Kenya, na ni kumaanisha kwamba mawaziri na rais, kila mtu ana usemi wake, kila mtu anaongea lugha yake, kumaanisha jinsi ambavyo wamechanganyikiwa. Itakuwaje sasa rais anaongea lugha yake, waziri anaongea lugha yake? Sasa ni ndio unaona kwamba ni nchi peke yake katika Afrika Mashariki ambao unakuta kwamba rais anaongea lugha yake na waziri anaongea lugha yake, kwa sababu kazi ya waziri ni kuwakilisha rais na kusema vile rais amesema, na chochote ambacho sema anasema kwamba tumekubaliana na rais, lakini yeye anasoma bajeti yake ambayo hata rais mwenyewe hata hafahamu bajeti imesoma namna gani, na utaanaamshiwa kwamba rais akiulizwa atasema "I'm not aware, I'm not aware." So inamaanisha kwamba Kenya hii Kila mtu anailani kivyake, mawaziri wanafanya kazi kivyao na rais anafanya kazi kivyao. Hata mimi nauliza jambo la kwanza, rais anapopanda kwenda safari za tourist, hiyo bajeti ni watu gani ambao wanaketi chini na kutengeneza hiyo bajeti? Iko katika constitution ya Kenya? Swali linauliza kwamba ziara za utalii za rais ziko kwenye constitution ya Kenya?
Tukiwa pale Margaret aliweza wakati ambapo alikuwa anaangazia baadhi ya fedha ambayo imetumika mwaka huu tangu tupate huu mwaka na tupate budget ambayo sasa imesomwa jana na John Mbadi. Anasema kwamba iwapo Rais Ruto atapunguza zile trips za kule nje ambazo zinakula sana, ukiangalia accommodation, delegations, transport, security na kila kitu ambacho anafaa kufanyiwa akienda kule nje. Inasemekana kwamba iwapo zitapunguzwa, huenda madeni ikaweza kupungua kwa sababu na pia kukopa zaidi, iwapo rais atawacha kukopa kwa sasa na tuendelee kulipa ile deni ambayo sasa hivi imeshakuwa accumulated to 12.82 trillion, itakuwa at least itasaidia uchumi wetu kuweza kudorora kwa kina kwa sasa. Labda wewe wazungumzia vipi kwa hayo?
Kuna kitu ambacho mimi nauliza hivi, Rais Ruto, Rais Uhuru akikopa, alikuwa anakopa, tunaona kazi yake. Akikopa tukaona kwamba amejenga expressway zina nini zinaendelea, tukaona mabarabara yameendelea, na tukaona mambo mengi sana ambayo tunajivunia ambayo Rais Uhuru alifanya na ule mkopo ambao alikopa. Lakini swali ni hili, mkopo ambao rais anakopa, trillions anakopa, zinaenda wapi? Kwa sababu itakuwa ni jambo la kuhuzunisha sana rais wetu kukopa pesa na kisha zile madeni zote zinaelekea katika mambo ambayo hayamsaidii Mkenya, ambayo hayana manufaa yoyote kwa Mkenya, kwa sababu kukopa rais, kukopa pesa alafu zinaenda kwa kukomboa jet za kwenda tourist. Je, hiyo ni halali? Ina maana kwamba amewachukua Wakenya hapa kwamba ni Wakenya hawana akili, ni Wakenya ambao hapa hata hawana maana yoyote. Ni kama nchi ya Kenya amewaangalia wananchi wa Kenya ni kwamba hata hawastahili kuishi. Hawana, yani watu wa Kenya wanachukuliwa kama watu kama siafu. Ni mtu ambao anaweza tembea tu juu yao hivi na afanye chochote. Kwa hivyo hatukuchagua rais aende azoroteshe uchumi wa Kenya. Hatukuchagua rais asisikie sauti ya Wakenya, tulimchagua asikize sauti ya Mkenya. Lakini mimi nauliza, kama rais hawezi sikiza sauti ya Mkenya, mwana Mkenya atamulilia nani? Mkenya atamkimbilia nani? Kama rais hawezi sikia kilio cha watu wake, Mkenya atamkimbilia nani? Ama atalilia nani? So kama mmoja wa watumishi katika nchi hii ya Kenya, ninashutumu kabisa mambo yanayoendelea katika nchi ya Kenya. Ninashutumu hata ziara za rais wa Kenya, kwa sababu ziara zake zinajenga uchumi kwa namna gani? Rais kwenda kutalii inajenga uchumi kwa kiwango gani? Rais kwenda kujibamba kule nje na kufanywa masaji ina manufaa gani katika nchi ya Kenya? Na sidhani kwamba kuna mahali pesa ambazo zimechangiwa zimetengwa kwa ziara ambazo binafsi za rais, kwa sababu natumai kwamba ziara binafsi za rais anapaswa kutoa pesa kwenye mfuko wake, si mali ya umma, si kupora mali ya umma. Ati mali ya umma ndio rais anatumia kwa kwenda katika ziara, na imeshangaza kwamba amefika Kenya na hata hajapumzika tena, ndio amechukua safari nyingine tena pema na ndege kutoka nchi ya Kenya. So inamaanisha kwamba rais yuko mahali pale, kazi yake, nia yake ni ya kuifilisisha nchi ya Kenya. Na kama anaifilisisha nchi ya Kenya, je, huyu mtu ni roho gani yuko ndani yake? Ni roho ya kiungu? Si roho ya kiungu, kwa sababu mtu ambaye anamcha Mungu ana roho ya kiungu, ana roho wa upendo katika nchi ya Kenya, katika watu wake, lakini hana roho ya upendo katika nchi ya watu wake, na hana roho ya kiungu ndani yake, kwa sababu kama angelikuwa na roho ya kiungu ndani yake, Mambo anayewatenda ya Wakenya, hata mnyama hastahili kutendwa hivyo. Kwa hivyo aelewe kwamba rais, napozungumza hivi kama mtumishi wa Mungu, Wakenya wana uchungu sana na wewe. Wakenya wana vidonda sana ambavyo ulivyoweka wewe mwenyewe. Kwa hivyo Mkenya anapokuona mahali popote anahisi kwamba ana vidonda vingi vya roho. Wakenya tunaumia sana kwa sababu ya utawala wa rais mahali pale. Kwa hivyo funguka macho yako, funguka macho yako na urudi katika njia ya zamani, kwa sababu umepoteza mwelekeo. Wewe uliyeanza na Mungu, Mungu uliyeanza naye yuko wapi sasa? Na ni vibaya sana mtu kumwacha Mungu kwa sababu ya mali ya dunia. Unapomwacha Mungu kwa sababu ya mali ya dunia, ambayo dunia yote yataisha na itakufaidi nini? Kwa sababu rais leo anaweza amka siku moja tu, rais mnaweza amka msikie kwamba rais amepumzika. Na wakati amepumzika, hii mali ya dunia itaenda wapi? Itamfaidi nini? Ataacha legacy gani katika nchi ya Kenya? So kama Wakenya, nafikiri Wakenya wana uchungu, wana uchungu.
Labda kwa maoni yako, labda tukimalizia Bishop, tunayakumbuka maneno ya marehemu Raila Amolo Odinga akisema kwamba mwaka 2022 kwamba hata iwapo kama mtampa Rais Ruto miaka 100 hakuna kitu atabadilisha. Na kwa kweli kumaanisha ama kila ambacho tumeona jana ni kwamba bajeti ya huu mwaka ni kumaanisha Wakenya wanazidi kulipa madeni badala ya kuangazia vile uchumi utakuwa. Je, maneno hayo labda Raila Amolo Odinga alikuwa katika labda katika roho aliona kile ambacho kinafanyika. Labda wewe kwa matamshi yako tukimalizia, wasema vipi kuhusu hayo?
Mimi napozungumza kama nabii wa nchi hii, mimi ni ushauri wangu kwa Wakenya. Mumejionea kwa muda wa miaka 3, mwaka wa 4, jinsi uchumi wa Kenya umeporomoka kwa 90%. Na Wakenya, fungueni macho yenu, fungueni macho yenu. Mliyemchagua mwenyewe mumeona kazi yake, na iwapo mtamchagua tena, basi ole wenu. Lakini ombi langu kwamba Wakenya tumefunguka macho, Wakenya mumefunguka macho kwa sasa, na kosa mlilolifanya ni ombi langu msilifanye tena. Na hata nina uhakika kwamba mambo anayosema haya ni mambo yanatokana kwa Mungu, kwamba Wakenya kosa mlilifanya ni nyinyi wenyewe mlilifanya kosa, na lile kosa mlilolifanya mkilifanya tena ole wenu. Lakini Mungu anasema hivi, Wakenya mlifanya kosa na msirejelee lile kosa tena. Kosa mlilolifanya msirejelee kosa tena. Mlimchagua Sauli kuwa rais wenu, na yeye Sauli akachagua vinono vya kumfaidi yeye mwenyewe. Yeye hakuchagua kumpendeza Mungu, lakini alichagua kujifaidi mwenyewe. Basi Sauli wenu ndio huyo mliyemchagua.
Kwa hiyo labda tukimalizia, kuna mtu ambaye angependa kuzungumza na wewe, labda kupate wapi?
Nasema kwamba unaye nitafuta nitafute kwa sababu ya ushauri wa kiroho peke yake. Usinitafute kwa sababu ya siasa, kwa sababu mimi nazungumzaga yale Mungu tu amenishauri kuzungumza katika nchi ya Kenya, kwa sababu taifa la Kenya Mungu analipenda sana na hataki Kenya ingie katika shida ambayo imeingia tena. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.